Yes, kama kawaida, naitwa Thomas Philipo, ninapenda tena kuwakaribisha katika video vyangu vya YouTube. Sasa ni kwa muda mrefu kidogo nilikuwa nikitupia vile video vyangu vya FAS na Excel, lakini ni muda huu sasa. Nilikuwa nimewaahidi kwa kipindi kirefu, lakini kutokana na hali ya changamoto za hapa na pale na majukumu mbalimbali ya kiserikali na ya kifamilia pia nimepelekea kuchelewa kidogo. Lakini bila shaka hakuna kilichoharibika, nadhani huu ni muda mwafaka kabisa. Basi hii ni video yangu ya kwanza au kipande cha kwanza kabisa kinachohusiana na Forex. Sasa kabla hatujaendelea zaidi tuweze kuangalia kwamba Forex ni kitu gani. What is Forex? Forex ni nini? Forex kama nilivyowaambia hapo awali na nimekuwa nikitaja juu juu, lakini sasa ndo tunaanza kupata ile semina yenyewe ya kuhusiana na biashara hii ya Forex. Na huu ni mwanzo tu, na kama hivi unaweza kuona hapo, what is Forex? Kama nilivyowaambia, Forex ni biashara ya mtandao inayodili zaidi na kununua na kuuza pair za fedha. Na biashara hii kwa tafsiri nyepesi au kwa lugha nyingine tunaweza kusema inaitwa foreign exchange. Kwa ufupi tunaita forex. Na kwa offline biashara hii tulikuwa tumezoea kwamba inaitwa bureau de change, lakini inapofanyika katika mfumo wa kompyuta au ikiwa katika computerized inaitwa trading. Sasa forex ni nini bila kupoteza muda? Hebu tuje tuangalie hapa. Anasema tukichukua kasa yetu hapo, anasema forex is the largest financial market in the world with a volume of over 5.3 trillion traded a day. Forex ni soko kubwa sana la fedha duniani ambalo lina mtaji wa takribani dola trilioni 5.3 ambazo zinakuwa traded kwa siku moja. Ni mtaji ambao ni mkubwa sana ambayo huwezi kulinganisha na biashara nyingine yoyote ile. Pia hapa nasema forex is sometimes called foreign exchange. Hii forex kwa upande mwingine inaitwa foreign exchange. Foreign exchange market. If you compare with other financial markets, you can see how enormous the forex exchange really is. Unaona, kulingana na mtaji huu wa trilioni 5.3, na kama vile nilivyoweza kuambia kwamba jina lingine pia la forex inaitwa foreign exchange, ni ufupisho tu wa forex. Na kutokana na huu mtaji wa trilioni 5.3 unaweza ukalinganisha na masoko mengine ya fedha, unaweza ukagundua kwamba hili soko la forex lina mtaji mkubwa kiasi ambacho huwezi ukalinganisha soko lingine lolote ile. Hapa nasema forex trading is the process of buying and selling currency pair simultaneously. Yeah, nimekuwa nikigusia mara kwa mara kuhusiana na biashara hii ya forex kwamba ni biashara inayohusika na nini. Ninaposema masoko ya fedha, unapoingia kwenye soko la dunia, unachokifanya wewe pale unanunua na kuuza zile pair za fedha. Vitendo hivi vinafanyika kwa wakati mmoja simultaneously au meanwhile. The moment unanunua pair moja, labda unanunua Euro USD, pair Euro USD unapoibuy, wakati huo pia kuna tukio lingine linafanyika ndani yake la kusell. Tutakuja tuona zaidi kwa jinsi tutakavyozidi kuendelea. Example, Euro USD is among of a currency pair that traded in the market. Sasa hii Euro USD ni miongoni mwa pair ambazo zinafanyaje? Zinafanyiwa biashara katika soko hili la fedha. Euro USD kwa mfano, hii euro kwa kuwa imekuwa mwanzoni ni euro against USD. Sasa ikiwa hapa hii tunaita base currency stands for buying. Mara nyingi tunapo buy huwa tuna buy zile base currency. Na hii USD hii inasimama kama vile counter currency or quote currency stands for selling. Na wakati huo hii euro against USD, kwa mfano pia hii hapa euro against USD, hii euro inapokuwa ina nguvu zaidi kuliko USD, graph automatically litapanda kwa sababu ni base currency. Lakini hii USD kwa kuwa ni quote currency au quote currency, ikiwa ina nguvu zaidi graph litashuka. Tutakuja tutafafanua zaidi mbeleni kule kwa jinsi tunavyozidi kwenda.
Hapa anasema other terminology of buying is long. Kwa tafsiri nyingine pia kitendo cha kununua kinaitwa long na vile vile kitendo cha kuuza kinaitwa short. Ukisema kwamba the market is long, manake soko linapanda, tafsiri yake, na ukisema market is short, manake soko linashuka. Na pia ukisema market is bullish, manake soko pia linapanda, na ukisema market is bearish manake linashuka. Unaona? If base currency is strength, hapa naendelea kutuambia kwamba kama hii base currency, kwa mfano hapa ni hii euro, inapokuwa na nguvu, the market trends is going up. Na hiyo base currency mfano wake ni euro, inapokuwa na nguvu grafu linapanda juu, nikushaeleza. If counter currency or quote currency is strength, the market trends is going down. Mwelekeo wa soko, trend, mwelekeo, mwenendo. Unaona? Sasa hii quote currency inapokuwa na nguvu, grafu linashuka. Ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yangu ya YouTube, ninaelezea kwa ufupi sana kwa sababu hizi notes nilizoziandaa nimeziandaa katika umakini wa hali ya juu. Yaani kitendo cha kuangalia hizi notes haina haja hata kuelezewa. Kwa hiyo hapa ndo maana napita juu juu tu. Nafikiri tutakuja tunaona zaidi huko mbeleni. Haya, the movement of the momentum of the price is in pips. Ule mwelekeo wa thamani ya fedha unapimwa katika viwango vya pip. Tutakuja tuone pips ni nini. Pip pia ni vithamani vya fedha. Unaona? Tutakuja tuone hapo, tutaelezea pip kwa undani zaidi na jinsi tutakavyoweza kuifanyia kazi. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapo utakuwa umepata concept ya what is forex. Lakini pia kuna maswali ambayo unaweza ukajiuliza. How you can take a profit in this business? Utawezaje kupata faida? Which currency are traded? Ni pair gani ambazo zinakuwa traded? Sasa tukianza kushughulikia swali la kwanza, unawezaje kutake profit? Hebu tuje tuangalie. Anasema how you can take a profit in this business when the market is uptrend, just buy. Unapofanya analysis yako na ukagundua kwamba sasa hivi soko linapanda, basi kitu ambacho unatakiwa ukifanya wewe ni kununua. Na when the market is downtrend, just sell. Na unapogundua kwamba lile soko sasa linatarajia kushuka au mwelekeo wake ni kushuka, basi unauza, na ukishauza basi moja kwa moja utakuwa uko katika nini? Uko katika profit, kwa sababu ile grafu linaposhuka unapata faida kama utasell, na linapopanda kama utabuy unakuwa kwenye faida. Lakini kumbuka kwamba unapobuy kama grafu litaenda sawa sawa na ulivyofanya utafiti wako, basi utakuwa kwenye faida. Lakini hiyo faida utaenda mpaka wapi? Ndio maana kuna kitu kinaitwa take profit na stop loss. Manake utakadiria kulingana na hali ya soko lilivyo. Mimi sasa utasema mimi sasa ninanunua mahali hapa, ninaingia sokoni mahali hapa, alafu ninatarajia nichukue profit yangu, grafu likitembea kwa umbali wa pip 50 au pip 20 nichukue faida yangu. Basi utaseti pale umbali wa pip 50 au pip zako 20, then utaweka take profit. Na hali kadhalika unasema kama grafu langu nimeona kwamba litapanda, lakini je likienda kinyume na mimi nitapoteza mtaji mzima? Hapana, sitaki kupoteza mtaji mzima. Kwa hiyo kitu utakachokifanya wewe utaweka stop loss. Ukishaweka stop loss yako moja kwa moja, ukishaweka stop loss yako moja kwa moja utakuwa uko salama zaidi, kwa sababu umekusudia kupata kiasi cha dola kadhaa, lakini pia kama hautafanikiwa kupata hizo dola, maana yake soko litakuwa limeenda tofauti na wewe, basi nipate loss isiyozidi kiasi fulani. Hali kadhalika hata utakavyo sell ndivyo hivyo, utaweka umbali wa fulani, utatake profit na utaweka stop loss. Kumbuka unapobuy utaweka take profit juu, na unaposell unaweka stop loss. No, unapobuy unaweka take profit juu na stop loss yake inakuwa iko chini, na unaposell unaweka take profit chini, stop loss yake inakuwa iko juu. Which currency pair are traded? Ni pair gani ambazo zina Kwa siku. There are so many currency pairs traded, but the following are the most popular currencies along with their symbols. Forex currency symbols are always three letter, where the first two letters identify the name of the country and the third letter identifies the name of that country currencies. Sasa unaweza ukaona kwamba pair zinazotradiwa ziko nyingi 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 nyingi, lakini kuna pair ambazo zenyewe zinakuwa traded much ukilinganisha na pair nyingine. Na kumbuka zile pair zinakuwa na symbol tatu. Kwa mfano USD, ukisema US inawakilisha nchi na ile D ndio thamani ya fedha yenyewe. Na hizi ndizo pair zenyewe kama hivyo unavyoweza kuziona. Kama hivyo unaweza kuona hii ni symbol USD, country US, maana yake hapa United States, alafu currency yenyewe ndio inaitwa dollar. Nickname inaitwa buck. Buck. Sio mtaalamu sana wa lugha ya Kiingereza, wewe unaweza kuitamka zaidi ya jinsi nilivyotamka mimi. Euro inaitwa Euro members, fedha yenyewe inaitwa euro. Fiber nickname Japanese yen JPY, maana yake inawakilisha Japan, then hapo unaona yen na huku yen. GBP hii ni Great Britain Pound, kwa fedha kama fedha, na hii pound nickname yake inaitwa cup. CHF Switzerland, hapa franc, hapa Swiss. Nafikiri hapa panajieleza, ni vitu ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukatumia muda wako na kuvisoma. Havihitaji maelezo mengi sana na wala haina mantiki sana hata usipovijua. Basi tuje tuangalie kitu kingine. Which currency pair are traded much? Ni pair gani ambazo zinatradiwa zaidi? Ukija ukiangalia hii grafu ambayo nimeitengeneza, unaweza ukaona kwamba kuna USD inatradiwa zaidi ya asilimia 80. Inayofuata ni Euro, inayofuata ni JPY, inayofuata ni GBP, inayofuata ni CHF, hii ni Switzerland franc, inayofuata ni Australian dollar, inayofuata ni Canadian dollar, hii ni New Zealand dollar, na hizi ni pair nyingine. US dollars is the most traded currency. It takes almost 86.3% of all transactions. Hii ni pair ambayo inatradiwa sana, mara nyingi inachukua zaidi ya asilimia 86.3. Who is controlling the market? Sorry. Who is controlling the market? Ni nani anayetawala hili soko na ni nani anayefungua na ni nani anayefanya ili soko linakuwa hewani kwa huo muda, siku za Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa? Kuna Central Bank, kuna World Bank, kuna the biggest financial institute. All of them mentioned above are called market maker. Kwa hiyo mabenki yote hapo, hiyo Central Bank ndio ina control soko na yenyewe ndio inafungua na kufunga. Kuna Benki ya Dunia, kuna taasisi kubwa za kifedha, hao wote tunaita market maker. Ni nani anayefanya biashara hii ya forex? Who do forex trading? Forex trading inaweza kufanywa na mtu yoyote, retail traders ambaye ni mimi na wewe, mabenki makubwa, mataasisi, vikundi mbalimbali vya ujasiriamali vikiungana, vikiwa na uwezo wa kufanya, basi vinafanya. Banks, financial institute, richest people, retail traders. Retail traders ndio mimi na wewe. Richest people ni watu wakubwa. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Trump, kuna Warren Buffett, nafikiri ana nafasi ya pili sasa hivi kwa utajiri duniani baada ya Bill Gates. Kuna financial institutes, Taasisi kubwa za kifedha, mabanks, wote wanafanya forex trading. How can retail trader do forex trading? Hili ni swali ambalo unapaswa kujiuliza kwamba huyu retail trader ambaye mimi na wewe, mwenye mtaji wa dola 10, mwenye mtaji wa dola 50, mwenye mtaji wa dola 200, 1000, unawezaje kuingia kwenye soko la dunia, soko kama hili na kufanya hii biashara? Moja kwa moja utaingia kwenye soko la dunia kwa kutumia mtu kati ambaye ndio broker. Anasema retail traders can do forex trading through forex brokers. You must open an account through him for depositing and withdrawing. Kwa utafungua akaunti kwa broker kwa ajili ya kudeposit mtaji wako, ambaye wewe utamiliki password na username, username na password. Hapo ndipo utakapokuwa una deposit ule mtaji wako, na pia unapopata ile faida unapotaka kutumia utakuwa na uwezo wa withdraw. Unaona? Sasa you must open an account for platform or platform. Sasa pia panakuwa na password mbili na pia username mbili. Kwanza ile account ambayo unaitumia wewe kudeposit na withdraw, lakini pia utakuwa na password nyingine na username ya kuingilia kwenye platform kule ambako ndo utaingia kwenye graph na kuweza kuifanya biashara. Platform kwa tafsiri nyepesi tunaweza kusema ni program. Sasa kuna kitu hapa anasema there are two types of platform which are web platform and client platform. Hizi aina mbili za platform, kuna platform ambayo nyingine unaingia moja kwa moja bila installation, unaingia moja kwa moja kwenye system zao, unajisajili, utakuwa na uwezo wa kutumia kwenye kompyuta yote bila kuinstall program. Lakini hii client platform hii unaifanyia installation kwenye kompyuta yako, kana kwamba hutaweza kutrade sehemu nyingine yote mpaka pale utakapo install. Lakini hii web platform yenyewe popote unaweza ukaingia na ukafanya biashara yako. Sasa kuna kitu hapa, tuje tumzungumzie broker kama hivyo unavyoona. Hii ni central bank, broker anakaa hapa mtukati. Hapa ni commercial banks, mabenki ya biashara. Hawa ni kuna exporters, importers, tourists, investors, immigrants. Sisi tuko katika kundi hili hapa. Kwa ili tuweze kuingia kwenye soko la dunia hapa Central Bank, tunahitaji kuwa na huyu mtu ambaye ndo atatuunganisha na hilo soko. Mfano wake ni huu hapa. Chukulia hii picha unayoiona hapa ndio sehemu ambako unakuja na trade au ndio soko la dunia, na hawa ndio retail traders wako wengi. Broker yeye yuko hapa, yeye ndo anatuunganisha, afu design, basi tunaingia moja kwa moja na tunafanya business. What tools are needed to start your business? Je, unahitaji kifaa gani ili uweze kufanya hii biashara yako? Unahitaji kompyuta au smartphone, iPad yenye internet na ujuzi pamoja na mtaji wako, basi utakuwa na uwezo wa kuifanya biashara mahali popote ambako internet inapatikana, na ukiwa na kompyuta yako na smartphone yako, basi utakuwa na uwezo wa kufanya biashara. What tools are needed to start a business? Ndio kama hivyo unavyoweza kuona, kuna kompyuta hiyo hapo, kuna smartphone, kuna internet connection na kuna full knowledge and self capacity. Lazima uwe na ujuzi wa kutosha pamoja na uwezo binafsi kwa ajili ya kuweza kuirun your business yako. Ni biashara ambayo ni simple kuweza kuifanya, yenye masharti machache tu kama unayoona, wala haihitaji chumba, wala haihitaji sijui frame, wala haihitaji nini, wala haihitaji kwenda TRA. Nafikiri hapo kwa video ya kwanza ndio utakuwa umefanikiwa kufahamu nini maana ya forex, na hiyo ni clip ya kwanza tu. Tuje tuangalie clip zingine kwa kueleweshana zaidi. Yes, baada ya kuangalia video ya kwanza ya concept, sasa tuje tuangalie au tujaribu kupekua baadhi ya vipengele muhimu kwenye hiyo platform ya Ya kutradia, walau mtu aweze kupata mwanga ili uweze kuelewa zaidi hiyo clip ya concept ya kwanza ya what is forex, ili uweze kutambua kwamba ni kwa namna gani mtu anaweza akabuy na kwa namna gani mtu anaweza akasell, take profit inachukuliwaje na stop loss inawekewa wapi. Basi tuangalie kwa ufupi, afu then tutaendelea na clips inayofuata mbeleni. Na hii unaiona hii ndio platform yako ya kutradia, MetaTrader 4 inaitwa, na hiyo unayoona hapo juu 189631, hiyo ndio password au ndio username ya kuingilia, na pair iliyopo sasa ni Euro USD, time frame ni masaa 4 na lot size ni 0.01 kama hivyo unaweza kuona, na hii ni order tayari ambayo iko sokoni. Lakini sasa mimi nataka nitumie demo account hii hapa, nisubiri ifunguke. Tayari hapa ndio demo yangu account, na hizi ndio pair zangu kama hivyo unavyoweza kuziona. Hizi hapa ziko nyingi. Kwa kuwa tayari nimeshaona trend ya market imeshatoka huku, imeshuka, imeshuka, na sasa hivi hapa ina dalili ya kupanda. Basi ninaweza nikaingia sokoni tu muda huo huo, nikaja labda hapa, naonyesha tu mfano market execution ambaye ni muda huo huo nikabuy. Tayari kama hivyo unavyoona order yangu hii hapa. Pia ninataka niweke take profit kwenye eneo hili la hapa, hili la hapa. Ninachokifanya nitafuta ile order yangu hii hapa ambaye tayari ina loss ya senti 0.8 kwa kuwa nimeweka lot size ndogo, nina modify na right click, take profit yangu nataka niweke eneo hili la hapa. Je, nitakokotaje pana umbali wa pip ngapi? Lakini tutakuja baadaye tuangalie, tutaangalia kwa undani zaidi namna ya kukokotoa hizo pip. Lakini hapa ninachokuonyesha mimi ni kwamba nataka take profit nije nichukulie hapa. Kuna moja kwenye eneo hili hapa. Basi nakuja hapa hapa kwenye take profit, ninaweka moja kama hivyo unavyoona. Ninaweka hivyo, nina buy kwa sababu nikiamini graph litapanda. Alafu ninaandika 12 92 5. Stop loss yangu kwa kuwa nimeingia sokoni hapa kwenye bei unayoiona hapo, stop loss yangu nataka iwe umbali walau wa pip 40. Kwa hiyo nitachukua hii hapa 1.1207, nitatoa 40 hapa, maana stop loss itakuwa kule chini. Kwa hapo nitabakiwa na moja point, itakuwa 11 11 11 78 78 0. Stop loss yako hiyo.
Na place order yako. Tayari hii hapa. Nakuja hapa ili uweze kuiona vizuri. Kuja hapa kwenye full screen. Umeona? Nini maana ya tukio au nini maana kuingia sokoni? Ninatarajia kwamba ili grafu langu sasa hivi litapanda kwa sababu hata RSI hii RSI yangu hapa inaonyesha kwamba ni iko kwenye overbought na iko tayari kwenye 31. Kwa natarajia kwamba grafu sasa hivi litatoka hapa, litakapofika hapa take profit, lakini kama itaenda tofauti na utafiti niliyofanya likishuka hapa, basi nisiendelee kupata hasara zaidi, niwe nimeshaondoka sokoni. Basi huu ndio muonekano wako wa hii platform kwa muonekano wa haraka haraka. Iko video mbeleni ambayo nimeshaiandaa kabisa kwa ajili ya kuichambua hii platform na itakuwa msaada kwako. Basi hivyo ndivyo namna ya kuweza kuingia sokoni. Lakini ukiwa kwenye eneo hili hapa ukiseli, faida utachukulia huku chini na sio huku juu. Hiyo ni akaunti ya demo ambayo hata wewe unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuweza kutengeneza trading system yako. Katika akaunti ya demo utaweza kutrade kwa mwezi mmoja, miezi miwili, mpaka pale utakapoona sasa unaweza kulimudu soko na hivyo utaweza kuweka pesa zako halisi. Hii bado tuko kwenye ile video ya kwanza kabisa ya concept, na viko vipande 19 vinavyoelezea mafunzo haya. Tutaenda hivyo kidogo kidogo, nafikiri baadaye utaelewa tu nini kinachoendelea hapa. Nilikuwa nagusia tu namna gani mtu anaweza kaingia sokoni. Sasa hii trend inaonyesha kwa mfano ukiwa hapa kwenye ile eneo la hapa, kutoka hapa mpaka hapa, maana yake graph linapanda. Na je, linapanda katika umbali wa pip ngapi? Pip zako unaweza kuzipima katika style hii. Tuchukulie kama umebuy hapa, kisha buy mpaka kufika point hii hapa ambako market ilifika, kuna pip 214. Unaona? Na let's say ulipofika eneo hili hapo ukaanza kuseli, ulipofika kwenye eneo hili la hapa ukaanza kuseli, uliposeli graph likashuka mpaka hapa point ya mwisho iliposhuka kuna pip 184. Kwa ile eneo lote utakuwa uko kwenye faida. Basi hivyo ndivyo utakavyoweza kuiona hii platform, na tutakuja tuichambue zaidi, ujue ni kwa namna gani kuingia sokoni na ni kwa namna gani unaweza kutoka sokoni. Inawezekana kuna vitu vingine hujavielewa sasa hivi, lakini viko video ambavyo vinafuata huko mbeleni vitatoa ufafanuzi zaidi na utaelewa. Hata hizi pips, kuna video inayoelezea pip, kuna video inayoelezea lot size, kuna video inayoelezea hizi candlestick, hizi graph. Kwa hiyo hakuna shida juu ya hilo.